Kuhusiana suala la hao vijana wanaosoma katika hizi marakiz au maahidi zilizopo katika nchi yetu, kama ni marhala za idadia au thanawia, kwa mashekhe waliokwenda kusoma nje, lakini manahiji zao zikawa haziko sawa, wanapotahadharishwa wao au mashehe zao, wao wanaona kwamba wanaonewa na hawakubali, na kila siku uliza maswali hayo kwa hayo. Haya ni maradhi yapo na sisi tunayajua, kwa sababu watu wengi hawajui historia, wanaona kwamba sisi tulipokuja humu basi ilikuwa mwanzo kabisa ni kuanza kushambulia watu na kuwatahadharisha. Wanaona hivyo kwamba tumekuja tumeshawakuta watu wametangulia na dawa tayari, sunna iko, lakini sasa watafuta kundi na umaarufu wa kuja kugawa watu, wanawatoa watu katika sunna, lakini hawajui kwamba sisi tuliporudi kutoka kusoma, baadhi ya mahizbu walipojua tu kwamba sisi msimamo wetu ukoje, wao ndio walianza kututoa na kututahadharisha kwa watu. Nadhani hili wenye kufahamu historia wanalijua hili. Sisi tulikuwa tunatarajia kwao kheri, kwamba labda tukikaa nao tutawanasihi kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili. Kuna mambo wameghafilika, kuna mambo hawakuyajua, kwa dhana nzuri, dhana nzuri tu kwamba hao bwana, alhamdulillah, hapo walipoanza hapa na mpaka walipofika, kuna mambo mengine ukiwaambia watajirekebisha. Uzuri sio kukaa nao mbali, ni kuwanasihi warekebishe, waachane na hiki, waachane na hiki, waachane na hiki. Lakini wao waliposhtuka tu kwamba hawa wasikiliza wale kina Rabi al-Madkhali, kina Muhammad Aman al-Jami, wao ndio wakaanza sasa kututahadharisha. Na muadhara wa kwanza kabisa ulifanyika hapa Tanga, ukiongozwa na Abu Hamza kutoka Kenya na genge lake. Ilikuwa mwaka 2006, 2007 hivi ilifanyika hilo. Kwa hiyo wao ndio walianza mashambulizi. Mashambulizi yakaenea mpaka katika baadhi ya maeneo yao ambao wao wana mamlaka nayo. Sasa watu watujua kwa kheri kwamba tuko pamoja nao. Vipi? Mbona vipi shehe, kuna nini? Hawasikii mimi nikizungumza chochote. Mimi niko hapa Pongo. Shehe, kuna nini? Mbona nimesikia nini? Haya, yasemekana kwamba wewe si hivi, wasema hivi, wewe hivi. Mmenisikia? Tumeambiwa. Na zimekuja barua za kukuzuia wewe usizungumze. Umeelewa? Hii ni kazi. Mimi barua mpaka leo niko nazo. Na tarehe zake. Sasa urejee tarehe za barua na tarehe za mihadhara. Utaona pale kwamba wao walitangulia kutuzuia. Sasa watu wamekuja, angalia sasa, angalia kheri. Watu walikuja wakataka kutukutanisha sisi. Walikuja mwaka 2007 sijui 2006, 2007. Bado nakaa hapa. Walipokuja, nitataja kidogo maelezo kwa ufupi, lakini pasharifuka, lakini nikataja kitu hapo. Nataka niwafikishe mahali muone. Walipokuja wale watu huku na huku, baada ya kunishawishi mimi nikasema kwa haya yaliyofikia sasa hivi, kwa sababu wale wanatutahadharisha sisi wafanya mihadhara, mabarua kama hivi, nyinyi mmetoka Moshi, Arusha, mmekuja hapa kwa sababu ya maneno mliyopata. Mwaonaje tukafanya kijimnakasha cha ndani, mimi na huyu Baraiani? Wale kuna sawa sawa sawa, no, shehe, maana unajua shehe bwana, dakika mbili tukashaangushwa huyu. Sasa wanajiamini kwamba sawa, haina shida. Shehe apigiwa, sema shehe hataki mnakasha. Mnakasha wa nini? Yeye alete hoja zake. Si ushaanza wewe, si ushaanza kutuhumu? Ushamtuhumu Sheikh Muqbil, ushamtuhumu Sheikh Rabi na wengine. Sasa wewe wataka hoja zangu za nini? Si tukutane sasa tuzungumze. Mimi nikashuhudia kwamba lazima tufanye mnakasha mbele yake. Tukaenda mpaka ofisini kwake. Tuko njiani sisi hatujafika, tuko barabara 4 pale. Hatujafika ofisini kwake, wakati ofisi barabara 19. Yapigwa simu, sasa shekhe tuko njiani tunakuja naye sisi. Kufanya nini? Mnakasha. Hakuna mnakasha. Gari zikasimama pembeni. Anaona vipi mbona twendi? Wajua bwana. Wajua nini? Na vitabu wamebeba wao wameingiza kwenye gari. Shehe amesema hataki mnakasha. Na mimi basi rudisheni nyumbani. Mzee Abdallah tulikuwa naye pia.
Hapa leo hakuja katika muhadhara, lakini nilikuwa naye pia. Hataki shehe, kagoma. Nikamwambia mimi basi nirudisheni nyumbani. Sasa wale huku na huku wakaona sasa tukimrudisha huyu itakuwaje? Twende na hivyo hivyo. Tukaenda pale, kaingia na vitabu na maboksi ya vitabu pale. Nikamwambia mimi kuna mambo ambayo naona ni ya kimukhalafa, nyinyi mko nayo, hamko sawa, lakini sijapata nafasi hata kuzungumza na nyinyi. Mimi nimetoka masomoni karibuni, na mimi nilikuwa mwalimu nikisomesha hapa, bali nilikuwa ni mudiri wa Mahdi al-Faruq. Hivi juzi juzi nilikuwa nikipekua pekua makabrasha yangu nikakuta barua ya kuteuliwa kwa mudiri wa Mahdi al-Faruq. Nilikuwa mudiri pale nasomesha mimi. Sasa nimerudi kutoka masomoni, niko na nyinyi hapa, nataka kama kuna lolote, wakati sijarudi kwao, lakini kama kuna mchango wowote na mimi nitoe. Miongoni mwa hayo ni nasaha. Kwani mimi nikikaa na yeye baraani nikimwambia ikawa watu hawajui, yeye akabadilisha tu, kuna shida gani? Si ndio sawa? Lakini yeye akaamua vita kwanza. Mpaka watu wamekuja, tumekaa, yeye kakaa pale kwenye meza yake, mimi nimekaa huko. Mnakasha. Akasema hamna mnakasha hapa. Wewe leta hoja zako, mimi sina hoja za kukupa mpaka ukubali mnakasha. Tukavutana pale, basi alikuwa jambo likashindikana. Yuko bwana mmoja akamwambia kwa ujasiri, kwa sababu alikuwa ni mtu katika wanaofadhili. Akamwambia sasa shehe, wewe umetahadharisha mtu huyu hapa, nataka kujadiliana na wewe, wewe wakataa. Basi mpeni nafasi hapa msikitini ayafute yale ambayo nyinyi mmeyazungumza, alafu mmuulize maswali. Ah, hilo haliwezekani. Pia akakataa. Hapo ndipo ulipoanza mtafaruku baina yao, hasa watu wa Moshi na watu wa Tanga, markazi kuu hapo. Ile kundi likakatika. Kuna huyu jamaa mtu wa maslahi tu. Ndio mambo yakaanzia hapo sasa. Sasa shehe bwana, hebu tubainishie, kwani wewe umekuja na jambo gani la kutaka kumwambia Hubaraiana ambapo sisi tuko kwenye taasisi yake, wewe waona ni makosa? Huku na huko kanibembeleza, nikaenda muhadhara kule. Hapo ndipo tulipoanza kupasua mambo. Mambo iliposogea kidogo mwaka 2008 nikalitoa barua mimi na mashekhe wa Ansar Sunna hapa Tanzania. Kikafanyika kikao Mombo pale. Ile barua mpaka leo niko nayo. Mwenyekiti wa kile kikao alikuwa kikiongoza ni Sheikh Muharram Juma Doga, Allah yarhamu, amefariki juzi. Ndio alikuwa ndo mwenyekiti kile kikao. Lakini Sheikh Taha Suleiman Bani alikuweko, na masheikh wengi kutoka Dar es Salaam walikuwepo. Na kina Barahiani, kina Ali Zubeiri, kina nani, kina nani, wote walikuwepo. Basi nisiendelee sana. Lakini ilikuwa kikao kizito sana kwa Barahiani, sana, hakutarajia. Na alikuwa tukitoka nje pale labda break kidogo, kuna baadhi ya masheikh mpaka leo wako hai, wanifinya kidogo mafuta, kanyaga hapo hapo, simuache leo, ilikuwa sisi hatujui. No, kumbe sasa yeye anajaribu kuzungumza, jamaa sio mimi tu, huyu bwana atawatoa nyote nyinyi. Awaambia, ajaribu kuwashawishi, lakini wapi, nimemkalia hapo. Hii sote sisi nyote nyinyi mmepinda nyinyi. Ambao wewe ndio unaweza kutukana. Basi pakapita maneno pale, basi tukusanye hoja, tukusikilize hivi, si ilikuwaje? Baadhi yao wakaingia hata kumuunga mkono. Alhasil ni kwamba wao ndio walianza hizi vurugu. Lakini siku zote mtu anapokuchokoza alafu ukimtandika sawa sawa ukamuumiza, basi inaonekana kwamba wewe ndio umemuonea. Sasa walifanya vituko vingi na uadui mwingi, wakiona kwamba wataizima nuru ya dawa salafia. Lakini leo kweli hawa jamaa Ansar Sunna mahizbi waweza kuizuia dawa salafia hapa nchini? Subutu, illa an yasha Allahu rabbi, illa an yasha Allahu rabbi, wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Angalia dawa ikawa imeenea na imesambaa na watu wanaifuatilia, sasa wanakufa kwa hikdi na chuki. Kwa hiyo watasema kile watakalolisema, wametutoa na nyinyi si mtutoe, tutoane tu basi, sio nyinyi tumewatoa na nyinyi mmetutoa, basi vishe. Kwa hizi lugha majadida sio manini manini, wamekuja watu, wamekuja kuwatoa watu, walikuwa wapinga taasisi. Sasa yale wanazungumza vitu ambavyo tangu mwaka 2008 vyatakiwa ithbati, mashehe zao walishindwa kuleta.
Leteni uthibitisho mahali kwamba sisi tunapinga watu kusoma shule, leteni. Hao wanapinga. Wapi? Hao wanapinga taasisi. Twapinga uhizbia katika taasisi. Na haina maana kwamba watu wanasihiwi, hawapende nasaha, lakini kuna vitu ukileta inadi basi watu wanavuka kutoka kwenye kiwango hicho kwenda kwenye kiwango kingine. Sasa sisi hatutafuti huruma zao kwamba eti tutazungumza maneno haya ndio watatuhurumia, wataacha. Hawezi kuacha. Lakini wale ambao wakati ule walikuwa hawajazaliwa wajue kwamba kulikuwa na kitu hiki, au walikuwa wadogo walikuwa hawaelewi kinachoendelea wajue kuna hiki, au waliokuwa wakidanganywa wajue kwamba kuna hali hii. Umefahamu eh? Kwa hiyo hizi vurugu nyingi zilizokuja, hao wasema hivi, waungana wale, waungana wale, wasema hawataweza kuizima dawa salafia abadan, hawataweza. Kama ilikuwa mtu anayeweza hasa kuizuia dawa salafia CNA na kuiua hii markaz, basi ilikuwa Salim Barahiani angekuwa na uwezo, lakini alishindwa na akanyanyua mikono. Hakuna hata mmoja aliyeweza. Kila anapofanya muhawala Allah anamwangusha. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbu almufsidin. Kwa hawezi kufanikiwa biidhnillah alkarim. Kwa hiyo waseme, walie, wababaike, wafanyaje, aje Daktari Islam na mfano wake maelfu, hawataweza kuizima dawa salafia. Dawa salafia itaendelea tu biidhnillah alkarim. Nasallallahu ta'ala yahfadhana wa iyyakum. Kwa hiyo nikirudi katika suala, kuna mashehe tayari waliteleza na walidhalilishwa huko nyuma, walidhalilishwa sana huyu Barahiani sana, wakatukanwa, wakadhalilishwa, wakafedheshwa, wakafukuzwa. Lakini sijui aliwaghilibu vipi na wao wakarudi upande wake na wakawa washambulia mashehe. Sasa sio mimi, huyu Rabii huyu azungumza mtu wazi kabisa. Yule Alizuberi alikwenda kule Msambweni akazungumza akidhani kwamba hajarekodiwa, akarekodiwa akizungumza maneno mabaya kabisa dhidi ya mashaikh. Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala alimradi akamzungumza. Sasa mtu anaonyesha uadui wa wazi dhidi ya dawa salafia na mashaikh wake, kwa sababu shekhe wako akisema ndo walia. Kufa, usilie, kufa. Umeelewa? Kwa hiyo rudini katika mstari, someni sawa sawa. Na ndio madhara ya watu kusoma kwa watu munharifun. Na baadhi ya maduati au baadhi ya mashaikh waliotangulia kwenda kusoma, wengi katika hao walikutana na mkumbo wa kipindi cha sururia katika baadhi ya jamiat. Hili jambo liko wazi, likawaathiri hili. Wengine wanasema mbona washeikh walikuwa tangu zamani haya mambo hayapo. Wewe ulikuwa zamani umemshinda Sheikh Muqbil. Ulikuwa zamani wamshinda Sheikh Muqbil. Dawa yake ni ipi? Wewe umekuwa mwaka 2000. Wewe umekuwa mwaka 90. Wewe ulikuwa mwaka 80. Ya hayuko tayari kashatakharaj. Sasa wenzake alitakharaj nao mbona wako hivyo? Waulize kwa nini wao wako hivyo, na hii ndio dawa Ibn Baz, ya dawa Ibn Uthaymeen, dawa ya Albani. Kitu gani kiwa kilichowabadilisha hawa? Umeelewa? Sasa usiangalie mbona watu wengi wamekwenda jamia wamerudi. Kuna watu wamekwenda jamia kusoma wamerudi wameingia kwenye usanii. Ni hoja. Na wajua mimi mtu fulani ni msanii huko kwenye si wa kuigiza vitu gani, si bongo movie wapo. Na wajua na huyu kasoma Jamia Islamia. Au nyie mjui? Mtu akasoma Jamia Islamia acheza kwaya mbele za watu, kwaya. Hakuna Mungu kama wewe, afu acheza shekhe. Kasoma Jamia Islamia, nyie hamjaiona hiyo? Iko. Alafu yule pastor si asante sana, asante sana shehe, asante sana shehe. Shehe na koti lake acheza. Hakuna Mungu kama wewe. Akasoma Jamia Islamia. Lakini kawaida tu, akifa wali. Ndio watu walivyo kwamba jisufi kubwa kuburi ile, akifa atakuwa wali huyo. Wali mkubwa mcha Mungu. Na wao ndio hivyo hivyo tuko upande wao. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo sisi hatuangalii fulani kenda vipi karudi vipi. Tuangalie manhaji yake na maslaki yake ni ipi. Hizi shahada za cross cross na kona kona hizi sisi watatize. Tukapiga hapa pa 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 PhD ya nini muulize. Kumbe ya harfu ya atf. Wow.
Digrii ya kwanza wao, digrii ya pili thumma. Uliza umri bwana. Yapo hayo, nyinyi msione kama ni maskhara. Mimi nazungumza kitu ambacho kipo, sizungumzi maskhara. Kwani huko katika sekula si watu mtu anakwenda kusomea labda akasafiri akaenda Urusi, akaenda wapi, akaenda kasomea limao tu. Limao tu. Akachukua PhD pale. Haiwezekani. Nyinyi shauri yenu kama mjui. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.